Yes, ebwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Wasaa mwingine au wakati mwingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kupeana yale ambayo yanazidi kujiri na kutrendi kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu wewe ni mtu wa maana kabisa kuichagua BeaTV. Nazidi au naendelea kukupa zile taarifa nononono ambazo zimejaa ukweli na uhakika ndani yake, kwa sababu wewe ni mtu wa maana kabisa kuichagua BeaTV. Nazidi kukusogezea moja habari kubwa ambazo zinazidi kuendelea kwenye mitandao ya kijamii, sasa kwenye vilabu vyetu vya hapa hapa Tanzania, Simba, Yanga pamoja na Azam FC, lakini pia usajili, nini ambacho kinaelekea katika au kinaendelea kuelekea dirisha dogo la usajili. Na hizi ni habari ambazo zimejaa ukweli na ndani yake, na nikusihi usikae mbali na chaneli yetu, zidi kuenjoy, zidi kukaa karibu na chaneli yetu ili uweze kupata yale ambayo yanazidi kujiri kwenye mitandao ya kijamii na nakupasa kuyapata na kuyajua kipi ambacho kinaendelea kwenye vilabu vyetu vya hapa hapa Tanzania, sasa vilabu vyetu vikubwa Simba na Yanga kuelekea dirisha dogo la usajili. Na huu ni usajili ambao pengine mashabiki wa Young Africans walikuwa wanasubiri kwa hamu, lakini pia uongozi wa Dar es Salaam Young Africans ulikuwa wanapambana kweli kweli kuhakikisha wanapata saini za wachezaji hao wawili ambao wanakipiga katika klabu ya AC Maniema, klabu moja ya AC Maniema ambayo inashiriki ligi kuu ya DRC ya Congo. Huyu ni mmoja wapo ya mchezaji ambaye ni rafiki yake mkubwa sana na Maxi Mpia Nzengeli, wamecheza pamoja katika timu moja, lakini pia katika timu moja, timu ya taifa ya under 20. Na huu ni usajili ambao soon unaenda kukamilika kutokana na mawakala wao wametua nchini kuhakikisha wanaweka mambo sawa, wanaweka mambo vizuri kabisa. Na kama ni mara yako ya kwanza mtazamaji wetu wa BeaTV, usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi katika kupata habari mbalimbali ambazo zinazidi kujiri na kutenda kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Engineer Hersi, bwana rais wa viwango kabisa, rais wa Young Africans, rais ambaye amekuwa na maono makubwa sana kwenye soka, kwenye mpira. Leo atakutana na mawakala wa wachezaji hawa na kuweka mambo sawa, kuhakikisha wachezaji hawa wanatua katika dirisha dogo la usajili. Na leo mambo yatakuwa vizuri, mambo yatakuwa dani kama mawakala wakitua basi Engineer Hersi amesema kwamba watahakikisha wanaweka mambo vizuri, atahakikisha wanaweka mambo pure kabisa kuhakikisha miamba hii miwili inatua katika mitaa ya Jangwani kutokana na uchezaji wao kuwa mzuri na muunganiko wao katika timu ya AC Maniema upo vizuri kabisa. Na usajili wa kwanza kabisa kama nilivyoripoti hapo awali, na ambapo taarifa hizi huwa naziripoti mara kwa mara juu ya wachezaji hawa. Sasa leo ni taarifa nyingine kabisa juu ya wachezaji hawa. Agi Basiala ambaye ana umri wa miaka 26 ambaye anakipiga katika kikosi cha AC Maniema, leo anakuwa wakala wake anakutana na Engineer Hersi Said katika mitaa ya Jangwani hapa nchini Tanzania kuhakikisha wanaweka mambo vizuri, wanaweka mambo sawa. Na asilimia 86 kwa 14 mwamba huyu yeye anakuja katika mitaa ya Jangwani, mwamba ambaye anakipiga katika kikosi cha AC Maniema, rafiki yake mkubwa sana na Maxi Mpia Nzengeli. Wamecheza sana katika timu za taifa, lakini pia timu moja na AC Maniema. Na Maxi Mpia Nzengeli ndiye ambaye alikuwa mshawishi wake mkubwa kuhakikisha mwamba huyu anatua katika mitaa ya Jangwani, na mwamba huyu yupo tayari kutua katika mitaa ya Jangwani, na yeye kilichobaki ni juu ya wakala wake kipa ambacho wataongea kama mambo yakakaa vizuri, kama mambo yakikaa pure, basi mwamba huyo atawekwa wazi au atatambulishwa rasmi na next week atakuja kusaini mkataba na klabu ya Dar es Salaam Young Africans katika kuitumikia au katika kuvaa uzi au katika kuvaa nembo ya wananchi Young Africans katika michuano ikiwemo michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kama tulivyo kwamba Young Africans yupo katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu, ambapo mechi yake ya kwanza itapigwa tarehe 26 mwezi huu Novemba mwaka 2024. Na mwamba huyu kama mambo yatakaa vizuri, basi mechi hiyo ya kwanza ataikosa, na mechi ya pili atakuwa dimbani katika kuvaa uzi wa wananchi. Na kama tulivyojua kwamba dirisha dogo la usajili suni tu linafunguliwa na mwamba huyu atambulishwa rasmi kama mchezaji halali wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia usajili mwingine huu ni moja ya usajili ambao Young Africans wameutesekea kweli kweli, wameupambania kweli kweli katika dirisha dogo, I mean katika dirisha kubwa la usajili ya dirisha la kiangazi kuhakikisha mambo huyo anatoa katika mitaa ya Jangwani, lakini mambo hayakwenda vizuri, mambo yalienda ndivyo sivyo, bali dili liliishia katikati, lakini Young Africans waliamua kulitunza kama kiporo kuhakikisha mambo huyo anatua, kama sio dirisha dogo basi Dirisha mwishoni mwa msimu anatua katika mitaa ya Jangwani, mambo ambaye anakipiga katika kikosi cha AS Maniema, pia raia wa DRC ya Kongo. Huyu wakala wake ileo pia anatua nchini Tanzania kuhakikisha wanaweka mambo sawa, kuhakikisha wanaweka mambo vizuri, na nikwambie tu kwamba mwamba huyu yeye yupo tayari kujiunga na mitaa ya Jangwani. Kisa kikubwa bado kipo katika klabu yake AS Maniema, kutokana na mchezaji huyo bado wanamhitaji, wamemwekea takriban dola 200, lakini mwamba huyo amegoma kabisa kubaki kwenye klabu ya AS Maniema. Yupo tayari kujiunga katika mitaa ya Jangwani kama mambo yatakwenda vizuri, kama mambo yatakwenda poa, basi mwamba huyu anaweza akatambulishwa rasmi katika kikosi cha wananchi next week, yani wiki ijayo katika mitaa ya Jangwani. Na mwamba huyu ambaye ni rafiki yake mkubwa na Maxi Mpia Nzengeli. Maxi Mpia Nzengeli pia ndiye alikuwa mshawishi wake mkubwa, au ndiye aliyekuwa anakitumika kumshawishi mwamba huyo kujiunga katika timu ya wananchi tangu katika dirisha kubwa la usajili mpaka hivi sasa. Mwamba ambaye amecheza na Maxi Mpia Nzengeli, lakini pia Philip Kizumbe ambaye ni mchezaji wa zamani wa TP Mazembe, na leo wakala wake yupo katika anatua Tanzania kuhakikisha wanaweka mambo vizuri, wanaweka mambo poa, kuhakikisha mwamba huyu anatua katika mitaa ya Jangwani. Mwamba ambaye amecheza pia na Joyce Lomalisa, na amecheza na Shadrack Boka Isaka katika timu ya taifa ya CECAFA. Mwamba ambaye ni hatari kweli kweli, mwamba ambaye anatarajiwa kuja kuziba pengo la Dr. Khalid Aucho, kutokana na Dr. Khalid Aucho kadri siku zinavyozidi kwenda basi kiwango au ile pressure au temperature inazidi kushuka. Hivyo Young Africans inapambana kuhakikisha anatafuta kijana ambaye ana uzoefu mkubwa, ana experience kubwa katika michuano mikubwa mikubwa, kutokana na mwamba huyu ambaye ana umri wa miaka 21 ambaye alizaliwa mwaka 2003 kutoka anatua katika mitaa ya Jangwani Young Africans. Na kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, au usikose au usipite bila kubonyeza neno subscribe ili kujiunga nasi katika kupata habari moto moto ambazo zinazidi kujiri na kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Bye bye.